Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Jambo la kwanza nitumie nafasi hii kwanza kwa dhati kabisa kulipongeza Jeshi la Polisi na nawapongeza Mheshimiwa Spika, tukiwa honest sasa hivi katika taifa letu wamefanya kazi kubwa sana ya kudhibiti uhalifu na ujambazi mkubwa, hasa katika maeneo ambayo yalikuwa yanaathirika ya pembezoni mwa nchi na ambayo yamezungukwa na nchi ambazo zina instability. Jeshi la Polisi wamefanya kazi kubwa sana ya kudhibiti na kuleta utulivu na amani. Hasa sisi tunaotoka mikoa ya kanda ya magharibi, tumekuwa zamani ilikuwa ukifikiria kusafiri kukatiza kutoka Dodoma hapa ukaseme ukalale Bukoba, ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana na tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awajalie kwa kazi hii wanayoifanya. Mheshimiwa Spika, nitaka niongee mambo machache kuhusiana na polisi. Polisi wetu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Ni muhimu sana ndani ya serikali kuangalia ni namna gani stahiki za polisi na majeshi mengine zinakuwa harmonized. Kwa sababu swala la usalama, Mheshimiwa Spika, linaanza na intelligence kwa maana ya kukusanya taarifa, lakini swala la kuzuia, swala la kuenforce, hizi ni kazi ambazo zinashabihiana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuangalia ni namna gani stahiki za askari wa jeshi la polisi zinakuwa harmonized na majeshi mengine ili kuleta uwiano ulio sawa, kwa sababu majukumu yao yanategemeana. Mheshimiwa Spika, leo askari wetu wanafanya kazi overtime, hawapati kulipwa overtime. Wanafanya kazi masaa 12, akiingia kwenye lindo ni masaa 12, na hii ni kutokana na uchache wa askari katika maeneo yao. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali iangalie. Na mimi nitaka nishauri serikali watafakari. Mfano sasa hivi huwa tunasikia kwenye TV, Mheshimiwa Spika, tunaambiwa kwamba kutokana na makosa ya barabarani askari wamekusanya bilioni 700. Hivi is it not possible ndani ya serikali wakatengeneza utaratibu katika kila kituo angalau 20% ya hizi fedha wanazokusanya zibaki kituoni? Nataka nitoe mfano Mheshimiwa Spika. Pale Nzega kwangu leo ni mwaka wa 3 askari wamekatiwa maji, jeshi la polisi. Pale Nzega kwetu Mheshimiwa Spika, luku wanaweka kutoka mfukoni kwao, na is an average ya shilingi 100,000 kwa mwezi wanayotumia. Kwa hiyo wananchi wanachanga changa na wenyewe saa nyingine wanatoa fedha zao mfukoni. Mkuu wa kituo hawezi kukubali usiku pasiwe na taa katika kituo chake cha polisi, na ni kwa sababu ya ukata. Pale Nzega Mheshimiwa Spika, tuna household za askari familia 17. Leo sisi katika halmashauri tumeamua kuanza kutafuta fedha ili tuanze kujenga makazi ya askari. Tunaiomba serikali iangalie, ni vizuri sana kuangalia hawa watu kazi wanayoifanya ilivyo ngumu, iweze kwenda na stahiki zao. Tunaweza tukaja hapa ndani tukawalaumu kuwa wanachukua rushwa. Je, tumeangalia? Nimemsikia Haonga rafiki yangu amesema tuwape 2 million. Mimi nadhani tusingeanzia kwenye 2 million. Tungeanzia namna gani tunatengeneza uchumi imara ambao utakuwa na mapato imara ili tuwalipe vizuri askari wetu. Hili ndio jambo la msingi kabisa. Lazima tuanze kutazama haya mambo in a broader perspective. Itatusaidia kama nchi kwenda mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka ni conclude kwa kuiomba Wizara ya Mambo ya Ndani. Mnafanya kazi kubwa sana ya kulinda usalama wa raia. Niwaombe, moja, angalieni maslahi ya askari kuya harmonize na majeshi mengine. Ni muhimu sana ili kuwajengea confidence askari wetu. La pili, ninaomba idara ya migration waache kugeuza minority society mradi. Tengenezeni dawati maalum litakalohudumia, na ikiwezekana familia zilizoko hapa nchini ambazo ni migrants, ambazo ni minority, zinaweza kujulikana. It's easy kuwa na database ambayo itaondoa hii shida. Mfano, mdogo wangu mimi kaenda siku ya kwanza kapata shida, siku ya pili mmoja kaangalia jina la mwisho, alivyoona Bashe akasema wewe ni mdogo wake na mbunge. Sasa yule ana privilege ya mdogo wake na mbunge, wangapi hawana? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka niiombe serikali, ni vizuri sana haki za raia zilindwe, Na mwenye wajibu wa kutoa majibu juu ya masuala yenye ukakasi ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Toweni majibu juu ya haya mambo yanayosemwa. Naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.